Chasambi, mambo?
Mambo poa.
Mmoja wa wachezaji ambaye umekuja kujumuika na watoto hawa kwa ajili ya siku hii ya leo, unazungumziaje lakini pia unajisikiaje kuwa karibu na vijana hawa wadogo?
Nimelipokea vizuri, pia najisikia vizuri kucheza na vijana kama hawa pia. Mi pia nilitoka huko huko kwao, najisikia vizuri.
Bila shaka na wewe ulikutana na matukio kama haya mengi, ama wewe kipindi kile ilikuwa bado?
Yalikuwepo lakini sio kama, lakini yalikuwepo.
Unadhani matukio kama haya yanapowakutanisha watoto hawa wadogo wenye ndoto kubwa na nyinyi wachezaji ambao tayari ni kama vile kioo cha jamii, yanawaongeza kitu gani ama yanawasaidia nini watoto hawa?
Yanaongeza vitu vingi, kwa mfano kama kutamani kuwa kama sisi, iko inawezekana. Pia kuna talent nyingi hapa zipo, kuna wachezaji ambao, kuna watoto ambao wanaweza yani mpira, yani wanatamani kuwa kama sisi. Kwa wakiwa wanatuona kama hivi inakuwa ni vizuri, yani na wao wanakuwa wanajifunza vitu vingi, ndio maana tunacheza nao.
Wakati ule mnasalimiana pale, uligundua chochote kwa watoto hawa kuhusiana na wewe, namna ambavyo walikuwa wanakupokea na mnaposalimiana?
Ya, nimegundua vitu.
Kwa mfano?
Nimegundua kuna watoto wengi sana wanaangalia football, ndio maana wanakuwa wanawajua wachezaji. Ya, ni kweli wanafanya kitu kizuri kwa sababu kuna wanawake, kuna watoto wa kike, kuna watoto wa kiume hapa, na hata wanawake pia wapo wana talent. Kuna watoto wa kiume pia wana talent. Talent ziko nyingi sana hapa nimeziona. Kwa hiyo naamini baada ya miaka 4, 5 mbele, 6, 10 kutakuwa na kina Chasambi wengi, kutakuwa kina Kapombe wengi. Kuna makipa hapa watakuwepo kina Abel. Yeah. Kwangu mimi haukuwa msimu mzuri sana kwa sababu nilitoka kwenye timu ndogo nimekuja kwenye timu kubwa. Lakini pia nimekuja kwenye timu kubwa ambayo timu ilikuwa kwenye kipindi kigumu. Lakini tumelipokea hilo, naamini msimu ujao tutakuwa vizuri zaidi. Lakini ni kawaida sana kwenye mpira, sio kwamba kila siku utakuwa na msimu mzuri. Msimu ulikuwa mgumu kwa sababu hatujafikia yale malengo ambayo timu ilikuwa inataka. Malengo yangu ilikuwa ni kuifikisha timu tufikishe lile lengo ambalo tulikuwa tunalihitaji. Lengo lilikuwa ni kuchukua ubingwa. Ya, nafikiri hatukufanikiwa. Kwa kwangu mimi pia naweza nikasema tu mashabiki wasichoke, kwa sababu hata kwenye haya maisha ya kawaida kuna kipindi unakuwa kama baba unakuwa kuna kipindi kigumu kinatokea kwenye maisha. Kwa hiyo naamini kile kilikuwa kipindi kigumu tu. Tutajipanga vizuri, msimu ujao tutakuwa vizuri.
Tuelezee wakati unafunga goli lako la kwanza ukiwa na Simba, ulikuwa na hali ya namna gani wewe binafsi, familia na wenzio pia?
Wakati nafunga goli langu la kwanza nikiwa Simba, of course nilijisikia vizuri kwa sababu nimefunga goli nikiwa na timu kubwa na ilikuwa ni mara yangu ya kwanza na ndio mchezo wangu wa kwanza kucheza. Kwa hiyo nilijisikia vizuri sana.
Tuelezee tukio hili la leo ambalo limejumuisha wazazi, wanafunzi ambao ni watoto pamoja na wachezaji wa klabu ya Simba, kwa kuanza pia na majina yako.
Asante sana. Naitwa Alina Kimario, ni meneja masoko benki ya NBC. Kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa na siku ya leo na tukio letu hapa na kuwafikisha wote salama. Na leo tuko hapa viwanja vya Gymkhana Club Dar es Salaam. Kama NBC tumeandaa hii NBC Chanua Football Clinic ambayo ni kliniki ya kuwezesha kuendelea kuvumbua na kukuza vipaji vya watoto katika mpira. NBC tukiwa kama mdhamini mkuu wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, NBC Premier League, tunaendelea kuwafikia mpaka watoto wadogo, lakini tuna makocha kutoka Magnet ambao ni washirika wetu kwenye hizi football clinics, lakini tupo pia na wachezaji wa kutoka Simba Sports Club na tuna wachezaji wa kutoka kwenye timu ya taifa ya wanawake wako wawili kwa ajili ya kuendelea kuinspire vijana wetu hawa wa kiume na wa kike na katika kuendelea kuwafundisha. Hatufanyi tu tukio la kuwafundisha football kwa sababu wamekuja na wazazi wao. Wazazi sasa hivi pale wanaendelea kupewa mafunzo kwenye namna ya malezi kwa watoto na pia masuala ya nutrition kwamba tuwe na kizazi ambacho kina afya. Sio tu kufanya mazoezi lakini pia chakula ni muhimu kwa sababu mwili haujengwi na matofali. Na pia tuna wadau mbalimbali ambapo kuna wapo ambao wanaonyesha uvumbuzi wao. Kuna watoto ambao hawaingii kwenye kujifunza mpira. Kwa hiyo hawa wako pale wanaendelea kupata maelekezo katika uvumbuzi. Kwa hiyo kwa wale ambao wana vipaji vya kuvumbua kutumia teknolojia na uvumbuzi wa namna mbalimbali, wana nafasi pia ya kuwa inspired katika hilo eneo.
Baada ya haya mazoezi na mafunzo ya mpira, tutakuwa na mafunzo katika swala zima la fedha, financial literacy, na hili watafundishwa wote wazazi pamoja na watoto wao waliokuja hapa. Na pia tutakuwa na wale ambao wamefanya vizuri kwa mkoa wa Dar es Salaam katika ufaulu Tanzania One, wapo hapa na wenyewe watapata nafasi ya kuongea, kuendelea kuwa inspire wenzao ili waweze kufanya vizuri, kwamba inawezekana kuweza kufanya vizuri katika elimu. Na pia tupo na wadau mbalimbali ambao wametushika mkono kwenye hili tukio letu. Nipende kuwashukuru sana sana Kilimanjaro Drinking Water, na washukuru Cornerstone Solutions, na washukuru pia Azam Media, Bakhresa Group, na wapenda pia kuwashukuru wadau wetu JSP na wengine wote ambao wametushika mkono kwenye hili tukio kwa kuweza kutuchangia au kuja kuleta bidhaa hapa ambazo zitatumika kwenye hili eneo. Pia niwashukuru Elite Bookshop, pia wapo wanauza vitabu vyao pale, lakini pia watu wanaendelea bado kuja, kwa maana watoto wanaendelea kuja na mwitikio umekuwa mkubwa sana. Niwashukuru wazazi kwa kutoa muda wao na muda wa watoto wao kwa ajili ya kuja kufanikisha tukio hili, maana bila wao tusingeweza kuwa hapa leo hii. Na wanaendelea kuja, basi tunatumaini kwamba siku yetu itaenda vizuri na tutatimiza yale ambayo tumeyakusudia. Huu sio msimu wa kwanza, ni msimu wa tatu. Tangu tumeanza kudhamini ligi, huu ulioisha ni msimu wa tatu na tunaenda kwenye msimu wa nne. Mimi niseme tu kwamba wadau wa mpira na wachezaji pia wategemee tu mengi mazuri ambayo NBC tunaendelea kuyaleta. Siwezi kuyasema hapa, lakini tutaendelea kuyaona kadiri yanavyokuwa yakitukia.
Asante sana.
Watoto walioshiriki hapa wamefunguliwa account na wazazi wao. Account inaitwa NBC Chanua account. Na lengo kubwa la hii account ni kumfanya mzazi aanze kumwekea akiba mtoto wake tangu akiwa mdogo. Na account hii inafunguliwa kwa mtoto wa kuanzia mwaka 0, kwa maana hata aliyezaliwa leo mpaka miaka 18. Kwa nini tuna hii account? Ni kumwezesha mzazi kuweka pesa kidogo kidogo, kumjengea mtoto tabia ya kuweka akiba. Kwamba mtoto akipata hela ajue kwamba kuna swala zima la kuweka akiba ambayo itanisaidia kesho na kesho kutwa. Lakini hatujui kesho yetu, hatuombei vitokee, lakini hatujui kesho yetu. Huwezi kujua mzazi utakuwa na situation gani. Unapoanza kuweka akiba ya mtoto wako kuanzia leo, ina maana kwamba kutakapotokea mazingira tofauti katika swala zima la uchumi, basi una uhakika ile akiba uliyomwekea mtoto wako kwenye ile account itamsaidia kumvusha hatua moja kwenda nyingine katika hali au katika mazingira ambayo yanakuwa ni magumu. Lakini wito mwingine ni kwamba ili tukio kwa mwaka huu ni la kwanza, lakini ni la pili tangu tumeanza hizi clinics. La kwanza tulilifanya mwaka jana mwisho wa mwezi Novemba, na mwaka huu tunategemea kuwa na matukio mengine matatu kama haya, na tunategemea yatakuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo tutakapotangaza basi tunaita wazazi mshiriki zaidi, wale ambao mnatushika mkono karibuni zaidi kutushika mkono, muongezeke kwa wingi, na tutakuwa tukisema kwamba tutakuwa wapi, kama ni Dar es Salaam au kama ni mikoani, basi tutaendelea kuwafahamisha.
Yes.